Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakutana tena katika darsa zetu za kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kukumbushana na kuelezana yale ambayo yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika darsa iliyotangulia tulieleza mambo ambayo yanaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa mwezi mtukufu kabisa. Tukasema kwamba malipo ambayo anayoyapata mfungaji ni malipo makubwa kabisa, malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajayaweka wazi malipo ambayo anayoyapata mfungaji. Na tulistadili juu ya hili ambalo tunalolisema kwa hadithi al-Qudsi pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kullu amali ibni adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bihi, kwamba matendo yote ya mwanadamu ni yake isipokuwa funga. Tukasema kwamba funga katika hadithi hii Mwenyezi Mungu anasema kwamba funga ni yake yeye, na Mwenyezi Mungu funga ndiyo anatawalia kulipa malipo, kumlipa mja malipo ambayo anayomlipa. Mja anaacha vitu vyake vya halali, anaacha chakula chake, anaacha vinywaji, anaacha matamanio yake. Sasa kutokana na kuacha huko Mwenyezi Mungu anakulipa malipo makubwa kabisa. Lakini pia tukasema kwamba mfungaji anapofunga ile funga yake inakuwa ni sababu ya yeye kuwekwa mbali na moto, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo tunaifunga iwe ni sababu kwa rehma zake Mwenyezi Mungu atuingize peponi kwanza, Allahumma amin. Kisha Mwenyezi Mungu atukinge na moto, Allahumma amin. Ndugu zangu watukufu wa Islam, katika darsa lililopita tukaendelea kusema kwamba viko vitu viwili ambavyo vitu hivi vitakuwa ni viombezi siku ya Kiyama. Tukasema ni Qur'ani, tukasema na saum. Qur'ani na saum ni viombezi, yani ni vitu ambavyo vitatuombea sisi siku ya Kiyama, kwa mtu kule kuacha kwake kula, kunywa, kufanya yale mambo ya halali mchana wa Ramadhani. Yani funga siku ya Kiyama itasema, ya Rabbi, Mwenyezi Mungu, mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawata bin-nahari, nilimzuia huyu mja wako matamanio ya kula, kunywa, matamanio yale mambo ya halali mchana wa Ramadhani akakubali. Leo namuombea msamaha, msamehe mja wako huyu. Mwenyezi Mungu atakusamehe kwa sababu ya hii funga. Lakini pia Qur'ani itasema, Rabbi manatuhu an-nauma bil-laili, mja wako huyo nilimzuia mimi usiku kulala, hakuwa ni mwenye kulala, alikuwa ni mwenye kuisoma Qur'ani. Leo namuombea msamaha, msamehe. Utasamehewa au tutasamehewa kutokana na vitu viwili hivyo ambavyo vitatuombea msamaha. Mwenyezi Mungu ajalie tupate msamaha kupitia vitu viwili hivyo. Lakini pia tukasema sababu vitu ambavyo vimefanya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuwa ni na fadhila kubwa, kuwa ni mwezi mtukufu. Tukasema mfungaji leo unapofunga malipo yako yanakuwa makubwa. Peponi kuna mlango maalumu, mlango ambao wanaingia wafungaji tu. Mlango huo unaitwa Babu Rayyan. Babu Rayyan maana kwamba ni mlango ambao mlango huu wanaingia wafungaji tu. Wakishamalizika wafungaji mlango unafungwa, ukishafungwa unakuwa tena haingii mtu mwingine yoyote. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islam, ili kupata fadhila ya funga, ili kupata malipo ya funga kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatuwajibikia sisi kuifahamu funga. Funga ni nini? Funga ni nini? Kwa hiyo darsa letu leo tutakuwa tukizungumzia Fiqhu siyam, yani fiqhi ya funga na yale ambayo yanayohusiana na hii funga. Moja kwa moja tunaingia katika darsa, tunaanza nini maana ya funga? Ma maana siyam, nini maana ya funga? Funga wameitafsiri wanawazuoni katika tafsiri mbili. Kwanza wameitafsiri kilugha, kisha wakaja wakaitafsiri kisheria. Na sisi makusudio yetu ni kisheria, lakini kwanza tuiangalie kilugha. Nini maana ya funga kilugha? As-saum au as-siyam. As-siyam jamu as-saum. Funga maana yake katika lugha ya Kiarabu mutlaqul imsak, ni kule kujizuia kwa kuachilia, kujizuia kwa kuachilia, au alkafu an shay'in, ni kujizuia na kitu. Ikiwa mtu mfano amejizuia kuzungumza na kuwa amefunga, ikiwa mtu amejizuia kutembea na kuwa amefunga, lakini anakuwa amefunga kilugha. Wanastadili wanawazuoni katika haya tunayoyasema kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Mama Maryam, pale Mama Maryam aliposema faquli inni nadhartu yawman inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya. Katika kisa kikubwa kirefu cha Mama Maryam, pale walipomjilia watu wakawa wamemuuliza maswali ya kumuuliza, lakini mwisho Mama Maryam akasema au akawajibu wale watu, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, kwamba nimenadhiria, nimechukua nadhiri kwa Mwenyezi Mungu kwamba nimechukua nadhiri ya nini? Ya kutozungumza, kufunga, falan ukallima alyawma insiya, sintomzungumzisha leo mtu wa aina yoyote. Hapa ndipo walipochukulia kwamba dalili ya kwamba funga katika lugha maana yake ni ile mutlaqu al-imsak. Lakini makusudio yetu katika darsa letu ni kueleza funga kisheria. Funga kisheria, na ziko taarifati nyingi, ziko definition nyingi ambazo zimeiarifu funga. Tutaanza na definition namba 1. Ya kwanza, alkafu walimtina'u ani shahawati wattaami washarabi waljimai min tului lfajri ila ghurubi shamsi imtithalan liamri llahi taala. Hii ni definition ya kwanza, taarifu ya kwanza. Yani alkafu ni kule kujizuia, walimtinau pia kujizuia, ani shahawati, kujizuia mtu na matamanio, wataami, na kujizuia mtu na kula na chakula, washarabi, na kunywa vinywaji, waljimai, na kuandama, kuingilia, min tului lfajri, toka kuchomoza kwa alfajiri, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua, imtithalan liamri llahi taala, kwa kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakuja kuona mbele kwamba hii funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga ya lazima, kwa maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru sisi waja wake juu ya hii ibada ya funga. Kwa hiyo mtu akitekeleza, maana yake anakuwa anatekeleza ile amri ambayo aliyoamriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni taarifu ya kwanza. Lakini taarifu ya pili ambayo ndiyo taarifu tutakayosimama nayo katika darsa letu, imsakun, yani funga katika sharia ni imsaku, ni imsaku lmuslim albaligh alaqil, imsaku lmuslimu albaligh alaqil, ni kujizuia muislamu ambaye amebaligh, amefikisha ule umri wa baligh, amefikisha umri wa baligh, kinyume kwamba si mtoto mdogo, si mdogo. Baligh ni yule mtu ambaye amefikisha ile haddu taklif. Haddu taklif maana yake ni ule umri ambao atakapofanya jambo zuri anaandikiwa thawabu, Na atakapofanya jambo baya anaandikiwa dhambi, anaandikiwa dhambi. Ya, mtoto mdogo akifanya jambo ambalo pengine baya, kama hajafika ile haddu taklif, maana yake kwamba rufia alqalam anhu, yani ile kalamu kwamba inakuwa haiandiki yale ambayo anayoyafanya au anayoyatenda. Lakini sio kwamba wazazi walezi tuwaache watoto wetu wafanye mambo maovu, mambo mabaya. Hapana. Mzazi mlezi unatakiwa uwe ni jicho la kwanza kwa mtoto katika kumwangalia mtoto wako kufanya mambo mazuri. Wewe ndio mwalimu wa kwanza unakuwa mzazi. Mwalimu wa kwanza mzazi, hasa mama. Mama ambaye una nafasi kubwa ya kukaa na kijana wako nyumbani, kukaa na watoto wako nyumbani, basi wewe unatakiwa umwelekeze yale yaliyokuwa mazuri. Na mtoto akifanya mambo mazuri, wazazi mnapata thawabu, wazazi mnapata malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtoto wenu kufanya mambo yaliyokuwa mazuri. Haya, tunarudi katika taarifu yetu. Taarifu yetu inasema imsakul muslimul baligh, ni kujizuia Muislamu aliyebaligh, alaqilu, mwenye akili. Kinyume chake mwandazimu haingii hapa. An jamii lmuftirati, kujizuia na nini? Na vile vitu vyote vyenye kuharibu funga. Tutavieleza mbele vitu ambavyo vinavyoharibu funga. Yani kuna vitu vikimtokea mtu vitu hivyo, basi funga yake inaharibika. Muda gani? Min tului lfajri ila ghurubi shamsi, min tului lfajri, toka kuchomoza alfajiri. Tena alfajiri hii ni ile alfajiru sadiq, ni alfajiri ya ukweli. Kuna alfajiri mbili, kuna alfajru alkadhib na kuna alfajru sadiq. Alfajiri ya alkadhib, alfajiri ya uongo ni ile alfajiri ambayo adhana ya kwanza inaadhiniwa pale, mtu anaweza akainuka akala daku na akajiandaa kwa ajili ya kutekeleza sala ya sala ile ya alfajiri. Na ile adhana ya pili inapoadhiniwa, maana yake pale ndio imeingia alfajru sadiq, alfajiri ya kweli. Kuanzia pale mtu anatakiwa pale sasa ajizuie na kula, asile mpaka ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Lakini makrunan binniyat billayli, haya yote yanatakiwa yaambatane na nia usiku, lakini pia bishartin, kwa sharti. Sharti yenyewe ni nini? Alkhuluwu min almawanii lshar'iyya, yule mfungaji anatakiwa awe ameepukana au ametakasika na vile vitu ambavyo vyenye kuzuia kumzuia yeye kufunga kisheria kama hedhi, nifas na vitu vingine ambavyo tutakuja kuvieleza mbele katika darasa letu. Sasa pale tuliposema min tului lfajri as-sadiq ila ghurubi shamsi, huu ni wakati wa mtu kufunga. Na katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara, wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyad min alkhayti alaswad thumma atimmu siyama ila al-layl. Yani hii ni istidlali ya wakati wa kufunga, kwamba mtu anatakiwa afunge kuanzia muda gani? Min tului lfajri, toka kuchomoza kwa alfajiri ya kweli, yani adhana ile ya pili, ila ghurubi shamsi, mpaka kuzama kwa jua. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, hiyo ndiyo maana ya funga, hiyo ndiyo maana ya funga ambayo inamlazimika mtu yule ambaye vimekusanyika vitu ambavyo tumevitaja katika ile taarifu namba 2, yani almuslim, albaligh, alaqil, muislamu, baligh, mtu baligh, aqil, mwenye akili, alafu Ameepukana na vitu ambavyo vyenye kuzuia kwa maana yani kuna vizuizi ambavyo vinamzuia mtu kufunga, basi mtu huyo atatakiwa zile mawani sharia ambazo tumezitaja, hedhi na nifas, huyo mtu ndo atatakiwa afunge, na hiyo ndiyo maana ya funga. Kwa hiyo insha Allah tuna katika darsa letu tutakomea hapa na bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika darsa lingine tutakuja kueleza vigawanyo vya funga na dalili za kuwajibishwa funga kwetu sisi Waislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wenye kusikiliza maneno yakatuingia na tukayafata. Mwenyezi Mungu ajalie, atakabali, apokee funga zetu. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu. Yeye ndo mwenye kuombwa, hakuna zaidi yake. Innahu waliyu dhalika walqadir alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum wa jazakumullahu khair.